Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika KAPU la HABARI. Leo utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehutubia na kufungua bunge la 13. Magonjwa yasiyoambukiza bado ni tishio katika jamii. Na katika habari za kimataifa, FAO na WFP zaonya kuhusu ukosefu wa usalama wa chakula katika nchi 16. Na mtazamaji, kabla ya kulianza KAPU la HABARI kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, tunapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali likiwemo KAPU la HABARI. Tulianze KAPU la HABARI kitaifa tukianzia huko bungeni jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amehutubia na kufungua bunge la 13 ikiwa ni mwanzo wa utendaji wa bunge hilo jipya na kutoa mwelekeo wa utekelezaji wa vipaumbele alivyoahidi kwa wananchi. Taarifa zaidi naye Rajab Shaban Matuga.
Katika hotuba yake iliyosheheni masuala mbalimbali na mipango ya mwelekeo wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza serikali yake kuunda tume itakayoshughulikia masuala ya maridhiano.
Tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani, amen. Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani Inquiry Commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano na amani.
Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuimarisha sekta ya afya na elimu, huku akisisitiza matumizi ya bima ya afya kwa wananchi wote.
Tuliahidi kutoa ajira kwa fani za sekta ya afya na elimu. Leo ikiwa ni siku ya 12 tangu muhula huu wa pili wa awamu ya sita uanze, tayari tumeshatangaza nafasi za ajira 7,000 za walimu na nafasi za ajira 5,000 za watumishi wa sekta ya afya. Hatua hii ni mwanzo wa kujibu kiu ya wananchi ya kuboresha huduma za afya na elimu. Katika hatua nyingine, tunajiandaa kuanza kwa majaribio bima ya afya kwa wote.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbali na serikali kuahidi kuanza kulifanyia kazi swala la mabadiliko ya katiba ndani ya siku 100 za muhula wa pili wa awamu ya sita kwa kuanza na tume ya usuluhishi na maelewano, amesema serikali inatarajia kuunda wizara kamili itakayoshughulikia masuala ya vijana.
Kwa kuwa zaidi ya 60% ya watu wa nchi hii ni vijana, Tutaweka kipaumbele kwenye sera na programu zitakazopanua fursa za kiuchumi, kutengeneza kazi na ajira, kuongeza wigo wa hifadhi za jamii na kuwajengea kesho iliyo bora. Ili kuhakikisha vijana wanapata nafasi ya kushiriki katika kujenga mustakabali mwema wa taifa letu, tutaweka kipaumbele kwenye ushirikishwaji wa vijana katika masuala ya maendeleo yao. Mimi na wenzangu serikalini tumefikiria kuwa na wizara kamili itakayoshughulikia na mambo ya vijana.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, bado tunaendelea kusalia huko huko jijini Dodoma ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri Mkuu mpya Daktari Mwigulu Nchemba kuhakikisha anaongeza kasi ya utendaji wa serikali katika utekelezaji wa mikakati yote ya kimaendeleo iliyopangwa ili miradi yote ikamilike ndani ya muda mfupi. Tupate taarifa kamili.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ijumaa Novemba 14, 2025 ni moja siku ya kihistoria kwa mbunge wa Iramba Magharibi mkoani Singida na waziri mkuu wa 13 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba.
Umepokea kijiti kutoka kwa Waziri Mkuu mstaafu ndugu yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye amefanya kazi nzuri kufanikisha tunayotamba nayo leo. Tukitamba na ujenzi wa mashule, tukitamba na vituo vya afya, mahospitali ya kanda ya rufaa, kila tunachotamba nacho leo, yeye halikuwa nyuma yangu kuhakikisha yanakwenda vizuri. Kwa hiyo umepokea kijiti kutoka kwa mfanyakazi mzuri ambayo sina shaka utafuata miguu yake na utaongeza pale unapohisi panahitaji kuongezwa nguvu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kumwapisha Dkt. Mwigulu kuwa waziri mkuu katika hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma, amemsisitiza kufuata nyayo za mtangulizi wake Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa.
Dr. Mwigulu, kuna mengi tumewaahidi wananchi. Ukiangalia mambo yote na muda tulionao, muda ni mfinyu. Hivyo hatuna budi kuongeza kasi katika utendaji wetu. Wewe utakwenda kulisimamia baraza la mawaziri ambao nao wanaongoza sekta tofauti tofauti. Ni wajibu wako kuhakikisha kasi ya utekelezaji wa yale tuliyopanga inaongezwa ili tuweze kuyatimiza ndani ya muda mfupi.
Aidha, Rais Samia amemwagiza Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba kuhakikisha anaongeza kasi ya utendaji wa serikali katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo.
Tumepokea maelekezo ya leo pamoja na yale ambayo yalishakwisha kutolewa, tukianza na yale ya siku 100 ili tuanze kukimbia tuelekee mbele. Naendelea kusisitiza kila mwanatimu member lazima tuende kwa gia ya kupandia mlima, lazima tuwafikie Watanzania kule waliko, kuwapatia Watanzania matokeo ya haraka.
Maagizo na maelekezo hayo yanapokelewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba.
Na mtazamaji, tutoke sasa huko jijini Dodoma moja kwa moja tuelekee huko mkoani Katavi ambako mkoa wa Katavi umeshuhudiwa ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza kutoka asilimia 10 iliyokuwepo miaka mitatu iliyopita hadi asilimia 18.5 mpaka asilimia 24, hatua inayotajwa kuchangiwa moja kwa moja na mitindo wa maisha. Hilal Seif Riame anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Mtindo wa maisha umehusishwa moja kwa moja na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari na magonjwa ya shinikizo la damu.
Na tumeshuhudia vile vile takwimu zetu zinatuonyesha za mkoa, sisi tunaita kitaalamu magonjwa 10 yanayoonekana zaidi au yanayotibiwa zaidi hospitalini au yanayogunduliwa zaidi hospitalini, yani top 10 diseases.
Kwa miaka mitatu mfululizo magonjwa haya mawili yanayotokana na mtindo wa maisha sana sana, ikiwa ni kisukari pamoja na magonjwa ya moyo, yameingia kwenye miongoni mwa magonjwa 10 ambayo yanatibiwa sana, yanagundulika na kutibiwa sana kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini halikadhalika yameingia kwenye magonjwa 10 yanayosababisha vifo kwa watu ambao wana umri zaidi ya miaka 15.
Katika kuadhimisha wiki ya magonjwa yasiyoambukiza, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Solomon Solomon amesema ni muhimu jamii kutambua njia za kujikinga, namna ya kutibu na kupata elimu kuhusu huduma zinazosaidia kwa kuzingatia ulaji bora na afya ya mwili.
Ni namna gani watu waweze kuishi waepuke haya magonjwa? Jambo la kwanza ni kuzingatia ulaji, lakini pili, tusio watu wa kubweteka, tabia mbwete. Unajua zamani kule watu walikuwa wanafanya majukumu mengi ya kawaida ya kila siku. Siku hizi usafiri, teknolojia pia, watu unakuta anamaliza siku nzima amekaa tu, hajafanya chochote. Kwa hiyo si mazoezi tu peke yake, lakini vile vile shughuli zinazoshughulisha mwili kila siku zinasaidia sana katika kubalansi lishe pamoja na afya ya miili yetu. Lakini jambo jingine ni kuepuka tabia hatarishi. Tabia hatarishi ni mfano matumizi ya sigara. Tabia hatarishi mfano matumizi ya pombe. Tabia zingine hatarishi ni pamoja na ulaji wa vyakula ambavyo vimetengenezwa zaidi kiwandani kuliko vyakula vya kupika kiasili.
Katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, serikali imeweka mikakati katika maeneo makuu manne, ikiwemo mkakati maalum wa kupunguza matumizi ya vitu vyenye athari za moja kwa moja, kutoa elimu pamoja na kuwatambua na kuwatibu waliopata athari.
Hatuishii tu hapo kwamba tumewakinga, hata wale ambao wameshaathirika serikali inawafuatilia, inawapeleka kwenye mazoezi maalum ili waweze kurudi katika hali yao ya kawaida ya kila siku. Na eneo la mwisho tunatathmini, kutathmini kuona tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Sera yetu inatekelezeka vizuri, sheria zetu zinatekelezeka vizuri, tunapata matokeo chanya. Swala la kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ni la kila mtu, si la serikali peke yake, ni la kila mtu, wadau wote, sekta binafsi na sekta za umma kushirikiana.
Namshukran sana Hilal Seif Riami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mtazamaji, tutoke mkoani Katavi moja kwa moja tupande jahazi tukielekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, ambako wakati dunia ikiadhimisha siku ya kisukari duniani, timu ya 35 ya madaktari kutoka nchini China wakishirikiana na madaktari wa Wizara ya Afya Zanzibar wametoa matibabu na upimaji wa afya pamoja na kutoa elimu katika soko la Chuini ili kuongeza uelewa kuhusu ugonjwa wa kisukari. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza katika zoezi hilo, mratibu wa kitengo cha ushirikiano wa afya kimataifa Bi Khadija Hamis Shaaban amesema jamii inapaswa kubadilisha mtindo wa maisha kwa kula vyakula vyenye afya na kutenga muda wa kufanya mazoezi.
Ndugu zetu madaktari kutoka nchini China wa timu ya 35 wamejitolea wao kwa kushirikiana na wafanyakazi wa Wizara ya Afya kuja kucheki afya za wananchi, na kwa kweli mwitiko ni mkubwa, na lengo na madhumuni ni kuweza kuchunguza matatizo yote yanayosababishwa na kisukari. Tunatoa wito tuchukue tahadhari ya kujihakikisha kwamba tunakula chakula kilicho bora ili kujilinda na kupata ugonjwa wa kisukari.
Daktari Bao Zengtao ambaye ni miongoni mwa timu ya 35 ya madaktari kutoka China amewataka wananchi kuwa na tabia ya kupima afya zao ili kuchukua tahadhari za mapema na kufuata ushauri wa madaktari.
To test their if they have the diabetes, and also we print a lot of posts, and on it we give a lot of tips to help them how to control the diabetes, how to control the blood sugar, and tell them how to keep fit, to eat healthy, to active very healthy.
Tunawafanyia vipimo vya afya na baada ya kugundua tunawapatia ushauri ni jinsi gani wanavyoweza kupangilia milo yao na namna ya kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa kisukari, ambapo kwa leo tulikuwa na takribani watu 200.
I think today we have served more than 200 people.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi ambao wamefanyiwa vipimo pamoja na kupatiwa matibabu wameshukuru kupatiwa huduma hizo, wakiomba ziendelee kutolewa mara kwa mara.
Tunashukuru kwa kweli, tumefarajika sana wananchi kwa kupata huduma ambayo kwa haina tozo aina yoyote. Yaani gharama yako ni kufika hapa tu kwa wakati, kukaa kwenye foleni na kufanyiwa vipimo na kuweza kupata huduma kwa wakati.
Kuna watu ambao kwa tumefanya vipimo vizuri, tulikuwa hatujui matatizo, watu wamejua matatizo yao.
Tumetokea maeneo ya nyumbani kuja kwa maeneo ya biashara. Kufika kwenye maeneo ya biashara tunakutana na huduma ya upimaji. Tukasogea kwenye huduma ya upimaji, tumepimwa. Sasa hivi tunashukuru Mungu tumepata huduma. Tunapenda huduma hizi mara kwa mara ziendelee kwa sababu tuna matatizo mengi tu ila tunashindwa wapi huduma tuzipatie.
Kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi Novemba, dunia huadhimisha siku ya kisukari ikiwa na lengo la kuikumbusha jamii juu ya ulaji wa chakula bora na kuzingatia kanuni za kufanya mazoezi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja inayohusu ya afya, bado tuendelee kusalia huko huko kisiwani Unguja ambapo hivi sasa tunaelekea katika sekta ya mawasiliano. Jamii imeaswa kuacha tabia ya kutumia mitandao ya kijamii kuwaumiza na kuwadhalilisha watu wengine, na badala yake waitumie mitandao kama fursa ya ajira, kujiingizia kipato na kutumia kama nyenzo muhimu ya mawasiliano. Hilal Sefriame anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Hayo yamezungumzwa na wakili na mwanasheria wa Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Jeshi la Polisi Zanzibar, mkaguzi wa Jeshi la Polisi Sadiki Ali Sultan, wakati akitoa mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wa madawati ya jinsia na watoto katika chuo cha polisi Zanzibar. Mkaguzi Sadiki amebainisha makosa ambayo yanaweza kumtia hatiani mtu atakayetumia vibaya mitandao ya kijamii.
Katika sheria hii ya makosa ya kimtandao kwa maana ya Cybercrime Act imezungumzia baadhi ya makosa yanayohusiana na masuala hayo ya ukatili dhidi ya mtoto. Mfano cyberstalking. Cyberstalking maana yake ni kitendo cha kuweza kutuma taarifa za uongo au chuki katika mitandao dhidi ya mtu fulani. That is a cyberstalking. Lakini cyberbullying, kuweza kutuma taarifa, zinaweza zikawa hizo taarifa ni za kweli, lakini wewe unatuma kwenye mitandao pasi na ridhaa ya muhusika. Hilo ni cyberbullying. Lazima sasa jamii iweze kufahamu kwamba ipo sheria inayosimamia makosa ya kimtandao kwa maana Cybercrime Act, lakini pia katika ile sheria yako makosa ambayo yanajihusisha moja kwa moja na ukatili dhidi ya mtoto na udhalilishaji wa kijinsia.
Mtendaji wa dawati la jinsia na watoto kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Staff Sergeant Makame Khatibu Makame, ameelezea umuhimu wa mafunzo hayo atakavyosaidia kuongeza ufanisi kwa wasimamizi wote wa madawati ya kijinsia.
Semina hii ya mafunzo kwa sisi watendaji wa dawati ni semina muhimu sana kwa sababu tutajengea misingi imara katika hali ya kushughulikia mashauri haya ya udhalilishaji kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi, lakini pia kwenda mbali zaidi kufahamu namna gani ya kuweza kutoa huduma adhimu kwa wale ambao ni manusura wa makosa haya ya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Na kwa ujumla ndani ya siku hizi ambazo tuko hapa tutajifunza mengi sana, ikiwemo pamoja na kupata elimu ya taaluma ya kisheria, lakini pia kuyajua makosa yenyewe, vijenga kosa vya makosa yenyewe, lakini pia namna ya kuwahoja watuhumiwa mbalimbali na mashahidi mbalimbali kwenye kesi za jinai, jambo ambalo kwa ujumla tutaweka misingi imara ya kesi zetu za jinai kuweza kushinda pale mahakamani.
Kwa upande wake, afisa hifadhi kitengo cha mtoto kutoka idara ya ustawi wa jamii Fatma Maulid amesema mafunzo yaliyotolewa yamekuwa chachu ya kuongeza tija katika utendaji kazi kwa kuzingatia haki na usawa wakati wa utoaji maamuzi.
Ni mafunzo ambayo niliojifunza au nilionufaika na yatanifanya niwe na uweledi zaidi. Imekuwa kwangu ni chachu katika utendaji wangu ama majukumu yangu ya kazi kupitia mambo ambayo nimeyapata hapa, hususan kugusa kwenye sheria, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika au tunafanya ambavyo bila kuzingatia ile sheria inayotakikana haswa. Kwa hiyo nimefarijika na nimenufaika zaidi kwa kupata zile sheria ambazo zitahusiana na kazi zangu juu ya masuala ya uamuzi kwa watoto. Pia kuna hili swala ambalo pia limenigusa zaidi, ambalo tulikuwa sisi tunachukua tu fatwa, lakini tulikuwa tuangalie zaidi ndani kuhusiana na mama ambao wajawazito.
Na serikali kupitia Wizara ya Kilimo imepeleka wataalamu zaidi ya 50 mkoani Mara kupima afya ya udongo, hatua itakayowawezesha wakulima kujua kiwango cha rutuba katika mashamba yao na kiwango cha matumizi ya viuatilifu na mbolea wanazozitumia. Nuhu Stima anakuja na undani wa taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa matumizi ya ardhi, Wizara ya Kilimo, Mhandisi Juma Omari Mdeke, wakati akielezea malengo makuu ya wizara katika kuboresha na kuimarisha sekta ya kilimo nchini.
Tunategemea kuwafikia Wakulima wote ambao wanafanya kilimo katika halmashauri zote za mkoa wa Mara, na katika zoezi hilo tuna wataalamu zaidi ya 50 kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Zoezi hili linatarajiwa kuwa na matokeo ambayo yatatusaidia kupata tokeo la kwanza ni kupata rutuba ya udongo ya nchi nzima, na matokeo ya pili ni kuona mazao gani tunaita suitability, mazao gani yanafaa kulima kwenye maeneo gani. Lakini tatu ni kusaidia kwa ajili ya kutengeneza matumizi ya mbolea kutokana na afya ya udongo ya maeneo husika. Na zoezi hili linatarajiwa kufanyika kwa nchi nzima kwa muda wa miezi miwili mitatu iliyobaki.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amewataka wakulima kuwapokea na kuongeza ushirikiano kwa wataalamu hao na kufuata maelekezo yote ili kuendana na mifumo ya kilimo cha kisasa.
Timu hii yenyewe inakwenda kupima kwa kina zaidi. Hapa kila kitu kinakwenda kisayansi. Kwa hiyo tuwapokee huko, tuwape ushirikiano kwenye maeneo yetu watakapokuwa wanapita, na niwaambie tu kwamba baada ya tafiti hizi na maelekezo yatakayotoka, ninaiona Mara mpya, Mara yenye neema sana katika kilimo. Tuanze kubadilika, tulime mazao yetu kwa kufata ushauri wa wataalamu na kwa kuzingatia kanuni za kilimo bora.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Mara Gerard Kusanya amesema mchakato huo utasaidia kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya biashara katika nyakati zote za mvua na kiangazi.
Hii ina maana ya kwamba wakulima sasa hili zoezi watalipokea kwa mikono miwili, katika maana ya kwamba sasa uzalishaji, tutakuwa na uhakika wa uzalishaji wa mazao ya kilimo na ya biashara pia kwa kipindi cha mwaka mzima. Maana yake ni kwamba pale kutakapokuwa sasa ni kipindi cha masika au kipindi cha vuli ambapo tunakuwa tunapata mvua, wakulima watakuwa wanatumia hizo mvua. Lakini pale kunapokuwa sasa tunasema ni kipindi cha kiangazi, sasa pale ndipo mwananchi sasa atakuwa anafanya uzalishaji kwa umwagiliaji. Kwa hiyo uzalishaji wa mazao ya chakula pamoja na biashara hapa mkoa wa Mara utakuwa ni kipindi cha mwaka mzima.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara iliyosimuliwa hapa studio naye Nuhu Stima inayohusu sekta ya kilimo, hivi sasa tuelekee huko mkoani Tabora ambapo tunakuwa tukihitimisha KAPU la HABARI kwa kuangazia sekta ya ujenzi, ambako Wizara ya Ujenzi kitengo cha mazingira na usalama barabarani imetoa mafunzo ya utunzaji wa mazingira kwa watumiaji wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Tabora, inayolenga kuwawezesha kusimamia miradi ya barabara bila kuathiri mazingira kabla, wakati na baada ya kukamilika kwake ili kulinda mazingira. Saidi Kapalila anakuja na undani wa taarifa hii.
Mara baada ya mafunzo hayo, baadhi ya watumishi kutoka Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Tabora wamebainisha tija ya mafunzo hayo, huku wakiomba serikali kuendelea kutoa mafunzo hayo kwa makundi mengine katika jamii.
Kwa uelewa ambao tumeongezewa sasa hivi utatusaidia tuweze kusimamia hii miradi, wakati huo huo tukiangalia utunzaji wa mazingira. Maana yake wakati wa uchimbaji wa kifusi ambacho kitatumika barabarani au kokoto, usagaji wa mawe ya kokoto, kwa watu ambao wanaingia kwenye hifadhi ya barabara na kujenga au kufanya shughuli mbalimbali kama za kilimo au biashara.
Pia tunaiomba serikali iendelee kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira hata kwa wananchi, kwa sababu sisi wafanyakazi wa TANROADS tunafanya kazi katika jamii mbalimbali na watu mbalimbali. Pia tunapo ujenzi wa barabara tunajenga hadi sehemu ambazo zinakuwa kuna vyanzo halisi vya maji.
Katika miradi mikubwa ya maendeleo, kwa mfano hiyo miradi niliyoitoa, wakandarasi, kuna uchunguzi ambao hufanyika ambao ni uchunguzi wa athari za kimazingira lakini pia na kijamii ambao tunaita ECIA. Kwa hiyo kila mwezi mkandarasi huleta taarifa au niseme ripoti ya jinsi ambavyo ameweza kusimamia masuala haya ya kimazingira. Kwa hiyo watu hawa wamefanya kazi ya kutukumbusha pia.
Kwa upande wake, meneja wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafael Mlimaji, amebainisha umuhimu wa utunzaji wa hifadhi za barabara kwa watumiaji na jamii zinazoishi pembezoni mwa barabara hizo, hususan kipindi hiki cha kilimo.
Mwananchi anapolima kwenye hifadhi ya barabara, Sio tu kuharibu mazingira, bali inaweza ikatokea emergency pale barabara ikakatika, tukashindwa hata mahala pa kupeleka barabara ya mbadala, na hivyo kusababisha au kupelekea hata vifo kutokea, kwa sababu barabara inaokoa wagonjwa, inaokoa hata kukuza uchumi, kwa sababu uchumi unakuzwa kwa transportation. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, waheshimu miundombinu ya barabara kama ilivyo miundombinu nyingine.
Aidha, juu ya umuhimu wa uhifadhi wa mazingira na usalama wa barabara na watumiaji wa miundombinu hiyo, Mhandisi Mlimaji anatoa ombi kwa serikali kupewa wataalamu wa mazingira kwenye mamlaka hiyo ili kuendelea kulinda mazingira kwa manufaa ya taifa.
Ningeshauri serikali ifikirie kuweka wahandisi wa mazingira kila mkoa, kwa sababu sisi kazi za matengenezo zipo kila mwaka, badala ya hawa watu kusubiri waje tumeshafanya. Naona kama inaweza ikatuletea shida. Tuwe na wahandisi ambao wanadili na mazingira, at least mmoja kila mkoa, ili kuokoa athari za kimazingira ambazo zinaweza zikasababishwa na miradi ambayo bado serikali inaitekeleza.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Naam, shukran sana Saidi Kapalila kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Tabora. Na hivi sasa mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea nitakujuza tuko na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe ambaye unajiunga nami hivi sasa, kipindi hewani ni Kapu la Habari. Na hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na Mpango wa Chakula Duniani WFP zimeonya kuhusu mgogoro mkubwa wa ukosefu wa usalama chakula unaozidi kuwa mbaya katika nchi 16 na kuweka hatarini maisha ya mamilioni ya watu hasa katika maeneo yenye migogoro na majanga ya hali ya hewa. Ripoti ya pamoja yenye kichwa cha Hunger Hotspots imesema kwamba nchi sita zinakabiliwa na hatari ya njaa au janga la njaa ambazo ni Sudan, Palestina, Sudan Kusini, Mali, Haiti na Yemen, ikieleza kwamba baadhi ya jamii katika nchi hizo zinaweza kufikia hatua ya kutumbukia kwenye balaa la njaa au karibu na njaa. Ripoti hiyo imeongeza kuwa nchi nyingine zinazokabiliwa na kuzorota sana usalama wa chakula ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nigeria, Myanmar, Somalia, Syria, Afghanistan, Burkina Faso, Chad na Kenya, pamoja na wakimbizi wa Rohingya nchini Bangladesh. Mkurugenzi mtendaji wa Mpango wa Chakula Duniani WFP, Cindy McCain amesema kwamba hali mbaya ya hewa kama vile mafuriko, ukame na vimbunga vinavyohusiana na La Nina pamoja na kupungua kwa msaada ya kibinadamu na ukosefu wa ufadhili yote yamechangia kuenea kwa njaa. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa migogoro na machafuko vinasalia kuwa vichocheo vikuu vya njaa katika maeneo 14 kati ya 16 yenye njaa duniani, huku mitikisiko na udhaifu wa kiuchumi na kupanda kwa bei vikizidisha mgogoro huo. Kwingineko, Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio amesema nchi yake haitakubali mahubiri yanayotolewa na Umoja wa Ulaya EU kuhusu jinsi inavyoendesha shughuli zake za usalama taifa, na akapuuza ukosoaji wa nchi wanachama jumuiya hiyo kwa mashambulizi ya kijeshi yanayofanywa na Marekani kuzilenga boti zinazopita eneo la Caribbean. Vikosi vya jeshi la Marekani vimeshambulia vyombo vya baharini visivyopungua 20 katika pwani ya Venezuela vikidai kuwa vimehusika katika ugaidi wa madawa ya kulevya, huku nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na nchi za Ulaya wanachama shirika la jeshi la NATO zimehoji kama mashambulizi hayo yana uhalali kulingana na sheria za kimataifa. Aidha, waziri huyo wa mambo ya nje ya Marekani ameeleza kuhusu serikali hizo za Ulaya zinazokosoa vitendo vya Washington, akisema zenyewe zinataka watume na kusambaza kwa mfano wa makombora ya Tomahawk yenye uwezo wa nyuklia ili kutetea Ulaya, lakini Marekani inapoweka manuari za kubeba ndege za kivita katika eneo lao wanapoishi kwa namna fulani, hilo huwa ni tatizo. Hata hivyo, Urusi imelani shambulizi la kijeshi la Marekani katika eneo la Caribbean ikisema kuwa yanafanywa kinyume cha sheria. Na tukitamatisha habari za kimataifa, duru za habari zimeripoti kuwa Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani kwenye mji mkuu wa Ukraine Kiev na maeneo mengine ya nchi hiyo. Meya wa mji mkuu huo Vitali Klitschko amesema imethibitishwa kuwa Novemba 14 ya mwaka huu 2025 kuwa mtu mmoja ameuawa huko Kiev na moto mkubwa umetokea ambao umeharibu jengo la makazi katika wilaya nyingi za mji mkuu, na kuongeza kuwa huenda watu wengine wawili waliuawa katika shambulio hilo, lakini bado haijathibitishwa kwani waokoaji hawakuweza kutoa miili kutoka kwenye vifusi. Kulingana na taarifa ya maafisa, inasema takriban watu 26 walijeruhiwa huku wafanyakazi wa dharura wakijibu mashambulizi mengi. Wakati hayo yanajiri, shirika moja la habari limeripoti kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua au kunasa ndege za Ukraine Novemba 14 ya mwaka huu 2025 usiku kucha, na kuongeza kuwa wizara hiyo imeangusha ndege zisizo na rubani katika eneo la kusini mwa Urusi la Krasnodar, ambapo maafisa walisema awali bohari ya mafuta na bahari ilikuwa ikilengwa. Gavana wa mkoa wa Saratov nchini Urusi alisema kuwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yameharibu miundombinu ya raia, huku mkuu wa mkoa wa Volgograd akisema kuwa ulinzi wa anga umezuia shambulio la usiku kucha la ndege zisizo na rubani kwenye miundombinu ya nishati.
Namshukuru sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehutubia na kufungua Bunge la 13. Magonjwa yasiyoambukiza bado ni tishio katika jamii. Na katika habari za kimataifa, FAO na WFP zaonya kuhusu ukosefu wa usalama wa chakula katika nchi 16. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Ni siku na wakati mwingine kama huu ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za mataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.